Waswahili, Waswahili, hayawi hayawi yamekuwa. Baada ya Manara kuzungumza kwamba oh, sijui huyu mshika vishati vyangu, sijui mtu wa fasheni, mtu wa nini, lakini sasa hivi bwana mambo hadharani.
Aha. E bwana, kama ndio kwanza unaungana na sisi, hii hapa ni AfroMedia. Tunakujuza hii hapa kubwa kabisa ambayo imejiri kupitia mitandao ya kijamii na kubwa zaidi hii kapo ambayo ina trendi kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii bwana. Leo imekuwa wazi kabisa ambapo tunamwona bibie huyu anaitwa Mswahili, nisaidie hapa.
Ahlam bint Salum, binti Salum.
Jina la Kioman mwenyewe Manara analiita hilo.
Lakini pia vile vile tukumbuke kwamba huyu mtoto wa mtu wa Tanga huyu, mwenye asili ya kule Tanga.
Mhm. Mm.
Jamani, mtoto huyu bwana, kuna mazito ambayo Juma Lokole aliweza kuyazusha au aliweza kuyatoboa toboa ile siri vya ndani kabisa kwamba bibi huyu kaolewa na ameolewa huko Tanga, na sio kwamba kaachika, hajaachika, lakini kamkimbia mume wake, lakini kikubwa ni kwa sababu ya Manara.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na hapa ametuonesha rasmi kwamba yuko kwa ajili ya Manara, na kupitia Insta story yake kamposti Manara na kasemaje hapo Kogwa?
Kwani bwana we, alikuwepo wapi siku zote wakati analialia? Eh bwana.
Lakini pia vile vile kasema Mungu akuweke kwa ajili yangu, Mungu akuweke kwa ajili yangu.
Bambo anakuambia kwani kuna shido?
Hakuna shido shekhe, hakuna shido.
E bwana, hii hapa ni miongoni mwa habari ambayo inazidi kutrendi na kushika kasi kupitia mitandao ya kijamii. Kama ninavyofahamu bwana, Haji Manara aliweza kuachana na aliyekuwa mke wake Zailisa, lakini wiki moja takriban sasa tumeona Haji Manara naye ameweza kutambulisha chuma kipya ambacho mwanzoni aliweza kusema kwamba huyu atakuwa ni mwanamitindo wake ambaye atakuwa anamvisha pamoja na kumtafutia mavazi. Lakini hii bwana, watu ambao wanamfahamu vizuri Haji Manara wakasema si ngeni sana kumkabidhi mtu kazi wakati akiwa na lengo lake. Haji Manara bwana, kidesign huyu bibia amemvuta.
Amemuelewa kweli kweli na amechafua hali ya hewa, na alichokifanya wallahi hata watu wengi hawajapendezwa nacho, kwamba Manara kamuiba mwanamke wa watu.
Sasa kama amemuiba, mimi unajua naweza nikaungana na Manara. Kama amemuiba, kama kweli alikuwa ameolewa huyu bibie, umeona bwana, vielelezo si vipo? Vielelezo vipo. Na kwa nini wanasema watu wasiseme mwenye mke?
Ndio sasa, kwa sababu huyo mwenye mke mwenyewe
Au kwamba labda anachapa usoni hapo imeandikwa kaolewa?
sasa shekhe, huyo hajatalikiwa bado kwa za ndani zile.
Hizo za ndani sisi tunataka zije nje. Za ndani huku nje tunazisubiri zije nje.
Sasa sisi tunasubiri muda.
Kwa sasa hivi sisi tunachotambua kwamba Haji Manara kashavuta jiko.
Kapoa.
Haji Manara kapoa.
Hala.
Sasa sipati picha Mwijaku.
Jamani, tuseme kweli, Manara kawafumba midomo, kawaziba midomo, lakini pia vile vile na nukuu maneno ya Juma kwa sema Zailisa pressure juu juu, kwa sababu ikichuma chenyewe ukikiona Zailisa kaingia mara mbili humu.
Embu usitake tuanze kushindanisha Mswahilina.
Wewe unaonaje hapo?
Tuongee uhalisia basi. Mswahilina.
Iko chuma iko. Toto la Kiomani na asili ya Kiomani, nywele singa singa.
Mswahilina unamkumbuka lakini Twiga?
Twiga namkumbuka, lakini Manara hapo ndo kapata saizi yake, sababu unakumbuka Twiga Manara alikuwa akimwangalia juu hivi. Nakumbuka akitaka kupiga picha lazima kidogo avute na stuli kidogo, alafu miguu yake aipandisha juu, lakini akipandisha miguu hamfikii huyo Twiga, lakini hapa amefika.
Anavuta na stuli kidogo. Kwa hiyo kwa hii video ambayo tunaiona hapa mbele tusemaje? Tayari mtoto ameshaingia ndani ya mjengo.
Kaka, naenda kwa ushahidi, nataka niingie kwenye comment hapa afu ndo nikueleze kwamba hicho ndicho ambacho kipo sasa hivi. Inasema hivi Manara baada ya huyu binti Ahlam, binti Salum Ahlam, unajua jina hili kidogo kidogo kuna kitu kidogo ni koo kikae kidogo Ahlam,
Maana Inahitaji ule ushibe na kidogo madrasa umekwenda kwenda.
kidogo umepita pita chuo. Sasa hapa Manara aliposti, amini huyo binti aliposti,
Ahlam aliposti na Manara akawa ni wa kwanza kureply, akaweka alama ya emoji ya kopa iliyoiva.
akareply akaeka vikopa kopa. Lakini pia vile vile bibie akaja kureply katika hiyo kopa akasemaje? Haji Manara roho yangu.
We, Kogwa anachoka.
Shehe Bwana Kogwa, mimi nikwambia ukweli, kwa hili nililoliona hapo na hili jibu hili, roho yangu, manake Manara tayari keshaopoa na yalikuwa hivi hivi kwa Zailisa. Zailisa mara kwanza wajua ilikuwa sema tulieni jamani, mambo ya assistant wangu huyu ikitokea, lakini mambo yake yanavyoanzaga kama hivi hivi unajua.
Manara assistant. Kwambia assistant. Designer.
Designer. Sasa wewe designer gani Manara? Manara tangu lini wewe ukaanza kuwa na
Mkono hautoki kwenye kidevu cha designer, mkono umeganda kwenye kidevu.
Shekhe Wallahi.
Anapapasa wallahi.
Sema jamani tuache masiara binti wa mimi natafuta pesa lakini najaribu kutanabai ndugu yangu binti wa Pemba ndo kabwagwa.
Baba tafuta pesa Swahilina. Haya. Wewe hapo mimi nachoongea na wewe hapa, tafuta pesa Mswahilina. Ungekuwa wewe hapo umeachika na twiga sasa hivi umejifungia ndani nusu la ujiue, lakini mwenzio
Sasa hivi angenikuta msende. Muda huu mwili wangu unafuatwa msende baada ya kuachika, kwa sababu unajua bwana sisi
wasiofahamu msende waambie vizuri bwana.
msende kwa sehemu fulani huku Kijichi. Kijichi bwana kwa down down huko bichi la bahari ya Hindi. Msende sema mkondo wa bahari huko.
Wangekukuta kwenye mkondo wa bahari, yani kiuhalisia wangekukuta kwenye mkondo unaeleaelea.
Shekhe, roho yangu tena ishatoka. Jamani, maneno hayo kayatupa Ahlam, wasema roho yangu. Lakini pia tunataka tuendelee kusoma comment za waja huku, wamechukuliaje jambo hili kwa shemeji yetu mpya huyu.
Kwa sasa tunaweza tusiseme tena inayosemekana kwa sasa ni dhahiri, kama wewe ambavyo msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia unaweza kujionea clip hiyo ikiwa imejaa mahaba ndindindi. Wamekaa kwenye sofa la kifamilia kidesign, bibie karelax na ameachia kichwa chake kwenye miguu ya Haji Manara. Hapo bila shaka mambo yamejieleza yenyewe kabisa.
Jamani, watu wana comment huku, wana comment huku. Anasema Mama Chanja huyu anasema hivi, hata sisi tulianza hivyo hivyo. Mama Chanja naye alianza hivyo hivyo na mwenzi wake.
Hapo naona atakuwa amemaanisha kwamba anamsemea Zai.
Amsemea Zai hivyo.
Hapo itakuwa kwamba yani anasema kwa niaba ya Zai kwamba hata yeye Zai alianza hivyo hivyo.
Unajua tena, wajua tena Waswahili nao kwa maneno.
Ndo tungo zetu hizo, lazima ujue namna ya kuziuisha na kuzitafsiri ili ilete maana, maana Waswahili washajaa hapa kibao wanatufuatilia.
Hiyo
Lazima ujue kuidadavua, udadavuzi.
hiyo D mbili hiyo. Hiyo D mbili inahitajika.
Sasa wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia unaichukuliaje suala hili hapa? Kama ninavyoona, huyu bibie inasemekana kwamba alikuwa ameolewa, lakini kwa sababu ya ofa nono ya bwana Haji Manara, lakini pia ukizingatia na blandi, bidada akakata kamba, akakata ndoa.
Yaani tuseme ukweli, bibi huyu tulikuwa tumfahamu kama ilivyokuwa wengine. Umenielewa? Huyu hatukuwa tumfahamu. Ahlam alikuwa kujulikana kwake ilikuwa si hivi, lakini ukiangalia Instagram yake, unajua nani Zaile?
Kwa sasa ana followers bwana, tayari ana mashabiki bwana.
Ana followers wamepanda kweli kweli.
Kuna watu sasa hivi unaambia, wanakuambia hii ndo kapopendwa sasa hivi.
Kwanza video hii tu. New couple in town, watu wana comment huko mjini.
Bugatti we.
Unasemaje? El Bugat.
Bugatti anakula maisha mwanangu.
Hala hala.
Bwana, kama ndio kwanza unaungana na sisi, tumekuletea habari hii hapa ya Haji Manara kupitia ukurasa wa bibie huyu anaitwa Bin Salum. Huyo ameweza kuposti video hii ikimuonyesha akiwa pamoja na Haji Manara waki have moment.
Binti Salum Ahlam.
Bila shaka hii video yenyewe inajieleza kwamba hawa kwa sasa sio tu ile inayosemekana bali ni wapenzi pure. Basi usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, na tunakujuza yale yote yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii. Asante.